Na viongozi katika kaunti ya Machakos sasa wanawataka vijana kutokubali kutumika vibaya na wanasiasa ili kuzua vurugu hasa wakati wa mikutano ya kisiasa. Aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi katika Ikulu Nzioka Waita, ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Machakos, anasema siasa za kuvuruga mikutano haitakubalika kamwe, akiwataka wakazi wa Machakos kusimama imara kukemea vurugu. Akizungumza wakati wa hafla ya kanisa la AIC maeneo ya Kieni, eneo la Kalama kule, Waita amewashambulia wapinzani wake ambao wanaodai wamekuwa na njama ya kuwatumia vijana vibaya ili kujinufaisha kisiasa.
Aume na cheni AIC cheni yambiie tuku imwe matuku 15 mwei wa mbee 2015 Danson Muyandalana aumya mali.
Siasa ya vita, political violence, we cannot accept. We will not accept. We will not accept. Mimi nitaenda kila kona ya Machakos. Sitaki kusikia ward admin ananunulia vijana pombe kwa soko ili wakuje kudisrupt mikutano. Hatutakubali hiyo maneno. Na mtajua sisi tuko karibu na serikali, mkiendelea na hivyo mtajua. Ndio nawaambia msiuziwe uoga na mtu. Siasa ni kuomba, ni kutongoza, ni kuitisha kura. Wamama hai, wamama happy Mother's Day. Me, I'm asking very nicely because this is my home. I have no other home. Wameniita Masai, wameniita masikio kubwa, wameniita vitu mingi sana. Wamenitusi kila wakati wakipata nafasi, lakini nimevumilia kwa sababu haya ni tunawachia Mungu. Political violence, no. Corruption, no. Tuko pamoja? Story, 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 story. Bila matendo, no.
Kwingineko, aliyekuwa mbunge wa Nyali na mfanyabiashara Hezron Awiti ameonya kuhusu kuongezeka kwa